Haleluya, mtu wa Mungu, nitoe ushauri huu kwa mamlaka ama yeyote anaweza kuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwamba kuhusiana na kesi ya Tundu Lissu, kama mamlaka au yeyote yule anayehusika wamefika hatua ambayo wamegundua kuwa alipewa kesi aidha kimakosa ama aliyekuwa na simamia hilo jambo aliamua vibaya, tusiogope kurudi nyuma, kwa maana ya huwa inaonekana ni kama jamhuri ama ukishtakiwa na jamhuri huwezi ukashinda kesi. Lakini kwanza ni kwamba hiyo jamhuri ni watu ambao kuna mtu anakuwa amesimama badala ya jamhuri. Ndio maana kwenye ushahidi utakuta kuna mashahidi wao wanasimama wanasema, mimi katika kupita kwenye doria nikawa nimeona kitu moja mbili tatu, hicho kitu moja mbili tatu nikawa nimeona kinaweza kikaleta moja mbili tatu, nikakiripoti ama nikataka kichukuliwe hatua moja mbili tatu. Maana yangu ni hii kwamba hii namna ambayo hizi kesi za Tundu Lissu zinakuwa, unakuta mashahidi wanataka kufichwa kwamba asijulikane kuwa yeye ni shahidi. Kwanza najiuliza hii imetokea wapi? Imetokea kwenye mahakama? Imetokea kwa mashahidi wenyewe? Yaani huu msukumo wa mashahidi kufichwa umetokea wapi? Lakini jambo la pili ni kwamba kwa mfano kama ni mahakama imetaka mashahidi wafichwe, kwa nini wanafichwa? Kwa sababu kama Tundu Lissu ni muovu, kama Tundu Lissu alikuwa anataka kutuharibia nchi, hakuna ubaya wowote tukawajua wazalendo ambao walivyoona nchi inaharibika wao wakaona wafanye jambo ambalo litaiokoa na kuiponya nchi. Hakuna ubaya wowote, kwa sababu kama taifa tunahitaji watu wazalendo, tunahitaji watu ambao hawatakuwa tayari kuliona taifa lao linaangamia. Sasa tukija kwenye eneo tulilopo sasa, ni eneo ambalo ni kama sasa hiyo kesi kila mtu anakuwa anaikimbia. Yaani ni kesi iko mahakamani, ila shahidi hataki kuonekana kwamba yeye ndio shahidi. Sasa kesi huwa inakuwa na kiini. Kuna mtu ambaye anakuwa ndio ni jamhuri against Tundu Lissu, lakini kuna mtu ambaye anakuwa ndio kimsingi aliyeanzisha hiyo kesi, na anavyokuja kutoa ushahidi anakuja kuelezea ni aliona mazingira gani, aliona kitu gani kilichomfanya aseme kwamba kwa kweli huyu mtu ni muhaini, huyu mtu anatuharibia nchi. Kwa hapa tulipofika sasa, kinachoonekana hata huyo mwenyewe ambaye labda ndio aliona viashiria vya uhaini, naye anaikimbia tena kesi. Sasa kama anaikimbia kesi, tusemeje kwamba alikosea kushtaki, ama kesi haina mwenyewe, ama wote wanaogopa kuonekana yeye ndo alikuwa source ya hiyo kesi? Hoja ni kama mtu alikuwa na uwezo wa kuona maelezo yenye viashiria vya uhaini, alikuwa na uwezo wa kushtaki kwamba kufungua jarada kwamba mtu huyu anatakiwa akamatwe, mtu huyu anatakiwa akae mahabusu kwa kesi isiyo na dhamana, alafu mtu huyu huyu hana uwezo wa kwenda kusimama kwenye mahakama kwa namna ambayo watu watamuona na kutoa ushahidi, maana yake nini? Yaani tafsiri yake inakuwa ni nini hasa? Kwa nini aliweza kufungua jarada na kutaka huyu mtu akamatwe, halafu hawezi kutokea publicly mbele ya watu na kuongea sababu zilizonifanya kupelekea huyu mtu akamatwe au kutoa rai huyu mtu akamatwe ni sababu 1, 2, 3. Sasa kama wahusika ni kama wanaikimbia kesi, unaanza kujiuliza, je, walitumwa? Haya, kama hawakutumwa, sasa nini kiliwasukuma? Mimi nisemacho ni kwamba Waswahili wanasema mwisho ubaya ni aibu. Katika hiki kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 14, maandiko yanasema, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akamwambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Mimi nijuacho, inawezekana kabisa yote yanayokuwa yanaendelea yana faida kwa kikundi fulani cha watu wenye malengo fulani ama wenye maslahi fulani. Ila kama Tundu Lissu ana makosa ya wazi, mashahidi pia wa kuthibitisha hayo makosa wawe wazi. Isiwe Tundu Lissu ana makosa ya wazi alafu mashahidi wa kuthibitisha wanataka kuthibitisha kwenye kificho. Wathibitishe wazi, tuwe tunawajua. Jamani, aliyeyaona haya makosa ya ndugu Tundu Lissu ni mtu fulani. Mimi nidhanicho ni kwamba hao mashahidi wanafahamu wanachokifanya, wanajua kwamba mwisho hivi vitu watu wanaweza wakaanza hata kwenda kukusaka hata nyumbani. Mimi sihamasishi ubaya wala sihamasishi watu wafanye lolote kwa yeyote, ila nisemacho, kwa nini hao mashahidi wanaogopa kuja hadharani? Okay, tufanye hawaogopi. Kwa nini hawataki? Kwa nini wanaomba wafichwe? Kwa nini wanaomba majina yao yafichwe, nini nini, yani namna zao zifichwe au hata sura zao zifichwe? Yani kwa nini anakuwa ni shahidi alafu hataki kujulikana? Nyuma yake kuna nini? Kama ni hivyo, tufute kabisa. Mimi nashauri tufute hiyo kesi, tufute, tumwachie huru Tundu Lissu, ijulikane labda walishtaki kwa kukosea. Inaweza kuwa moja kati ya sifa njema sana kwa watawala, kwa yeyote aliye kwenye mamlaka yote, inaweza kuwa ni miongoni mwa sifa njema sana. Sasa vyovyote vile, ila nisemacho ni kwamba kama kesi haina mwenyewe tungeifuta tu, sababu hakuna mwenyewe anayetaka ni kama imwangukie. Tuifute, tuendelee na mambo mengine. Yeah. Hii wapi njia iliyo njema? Hii ni njia iliyo njema. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.